Rais, leo ni usiku wa kuchangia timu za taifa. Umefika hapa Rotana. Kuna chochote ambacho Young Africans wamepanga kukitoa kwenye tukio hili?
Young Africans ina mchango mkubwa sana na leo tutasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na sisi tutakuwa sehemu ya kuchangia pia.
Miongoni mwa mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu tukio hili la uchangiaji wa timu za taifa. Kila mtu amekuwa na maoni yake. Walau tungepata take yako juu ya tukio hili linaweza kupandisha vipi michezo na ubora wa timu zetu za taifa.
Mimi kwangu tukio hili ni tukio kubwa ambalo kama tulivyopata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu linatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hakuna compromise kwenye hilo jambo. Sisi kama Watanzania ni jukumu letu kuchangia, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyopita kwa Mheshimiwa Waziri yamefika kwetu na kamati ikaundwa. Ni jukumu letu kufanya hicho ambacho tumeelekezwa tukifanya. Lakini la pili kwangu, kitu ambacho ni kikubwa, kamati hii sio kamati tu ya kuchanga, ni kamati ya hamasa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia Watanzania, hatujakutana hapa tu kwa sababu ya fedha, tunakutana hapa kujenga hamasa ya Watanzania. Twende tukashiriki kuiunga mkono timu yetu kama tunavyoshabikia vilabu vyetu. Twendeni tuitumie nguvu hiyo au ziada kwenye kuishabikia national team yetu. Hatuna taifa jingine ambalo tunaweza kuwa proud nalo zaidi ya Tanzania. So tunapokwenda kwenye mashindano ya AFCON tuna timu moja kama Watanzania, nayo ni Taifa Stars. Twendeni tukaiunge mkono timu yetu, tuipe nguvu timu yetu na tuhakikishe timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo hapa kikubwa ni hamasa na nothing else. Mchango wa fedha ni sehemu ya hamasa, lakini kikubwa ni hamasa, na twendeni tukaiunge mkono timu yetu. Asante sana.
Lakini zimesalia siku 5 dirisha dogo la usajili kufungwa. Kwa upande wa Young Africans tutarajie mchezaji mwingine akiweza kutambulishwa katika dirisha hili hapa dogo?
Tuna usajili ambao ni mmoja tutaweza kufanya kabla dirisha halijafungwa. Kwa hiyo kuweni tayari kwa ajili ya usajili huo. Tutakapokuwa tayari nafikiri tutakuwa wa kwanza kuwajulisha. Asante sana.